Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba na jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa amemtaka meneja wa wakala wa barabara nchini TANROADS kuhakikisha anakamilisha upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa daraja la Munguri lililopo katika mto Bubu uliopo wilayani Kondoa mkoani Dodoma. Waziri Bashungwa ameyasema hayo alipokagua eneo hilo la daraja linalokatisha barabara ya Kondoa Mtiriangwi Gisanbag inayounganisha mkoa wa Dodoma, Singida na Manyara wilayani Kondoa.
Ndugu wananchi ambao mko mahali hapa, itifaki imezingatiwa. Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika hapa kuona hali ya kukosa kwa mawasiliano ya barabara hii ambayo inakatiza mto Bubu, barabara ambayo inaunganisha, niseme tu ni Kondoa, ni mikoa mitatu: mkoa wa Dodoma, mkoa wa Manyara na mkoa wa Singida. Kwa hiyo hii daraja hili naweza nikasema ni daraja la kitaifa. Nitumie nafasi hii kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa ambayo anaifanya ya kuboresha miundombinu nchini na hata kwenye mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kujua Dodoma ndiyo makao makuu ya nchi, ipo miradi mingi na katika wilaya zote za mkoa wa Dodoma ambayo tunaendelea kuitekeleza kwa maelekezo yake, na kuwepo kwangu hapa kuangalia adha ambayo wananchi wa mkoa wa Dodoma kupitia daraja hili la mto Bubu ambalo mvua hizi zinaponyesha mnakosa mawasiliano kwenda kuwatembelea ndugu zetu upande wa Singida, lakini hata kwenye mkoa wa Manyara kuelekea Hanang. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni maelekezo yake kwamba nifike hapa niangalie katika vipaumbele na fedha ambazo ametupatia. Kwanza niwajulishe Mheshimiwa Rais kwa kutambua adha hii ambayo mnaipata, tayari aishaipatia Wizara ya Ujenzi kufanya usanifu wa kujenga daraja la kudumu la kukatiza hapa mto Bubu. Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kufika kuweka msukumo zaidi wa usanifu kukamilika, na nitumie nafasi hii kumwelekeza meneja wa TANROADS mkoa wa Dodoma usanifu wa daraja hili ukamilike haraka iwezekanavyo. Ninataka tunapoenda kwenye, Mwenyezi Mungu atujalie tuone mwaka mpya wa 2024, inapofika wiki ya kwanza ya Januari, nataka kupata ripoti ya kukamilika kwa usanifu wa daraja hili. Na baada ya kufika, kwa vile nimeona daraja hili sio la wilaya, ni daraja la kitaifa linalounganisha mikoa mitatu. Baada ya usanifu kukamilika mwezi huu wa Disemba, tutakapokuwa tunaandaa bajeti inayofuata, nimecheki kwenye bajeti, waheshimiwa wabunge, mimi niwaahidi kwamba bajeti ambayo imetengwa mwaka huu ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametupatia, hebu tufanye hima tukamilishe usanifu ili tuweze kujua gharama halisi za kujenga daraja hili, ili bajeti ambayo tunaiandaa ya 24/25, ninaamini kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda wananchi wa Kondoa, anawapenda wananchi wa mkoa wa Dodoma, na ndio maana akatenga fedha tufanye usanifu wa daraja hili. Ninaamini tutakapompelekea taarifa ya namna daraja hili na adha ambayo wananchi wanaipata na kutengeneza kwa daraja hili mchango mkubwa wa kiuchumi na kiujamii, daraja hili faida ambazo tutazipata. Maana dhamira ya Mheshimiwa Rais baada ya Dodoma kuwa makao makuu ya nchi, Dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuona wilaya zinazozunguka makao makuu ya nchi zinakuwa katika mstari wa mbele wa kuchangia swala la chakula, na Kondoa, Chemba na wilaya nyingine za mkoa wa Dodoma mna fursa kubwa sana, na niwapongeze kwa namna ambavyo wananchi mnachapa kazi kujishughulisha kwenye shughuli za kilimo. Kama waheshimiwa wabunge walivyosema, kata ambazo ziko upande huu na kata ambazo ziko kwenye upande mwingine ambapo tutaenda baadaye, ninaamini miundombinu hii tutakapoiboresha, uzalishaji kwenye shughuli za kilimo zitaongezeka, hata kwenye shughuli za mifugo. Kwa hiyo sisi Wizara ya Ujenzi kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais tunaenda kufanya kile linalowezekana ili vipaumbele vya bajeti tunayoiandaa na hili daraja liwe ni vipaumbele vikubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Dr. Ashatu Kijaji, shemeji yangu Mheshimiwa Makoa, kilio chenu Mheshimiwa Rais alishakitambua na ndio maana kawekwa kwenye vipaumbele vya usanifu. Meneja, nimekuagiza ukamilishe usanifu haraka sana, na barabara hii, daraja hili tuliweke kwenye mpango wa kujengwa kwenye bajeti tunayoenda kuiandaa.
Kwa athari hii, Mheshimiwa Waziri, ni kubwa, tumekuwa tukipigia kelele, tulifanya vikao vingi sana na Mheshimiwa Makoa hapa pamoja na wizara yako, na wakatuahidi, kakaangu, wala sio bajeti ijayo, ni bajeti hii, kwamba daraja hili lipo kwenye bajeti.
Sahi. Ni sawa kabisa. Ni sahihi budget.
Mheshimiwa Waziri, historia ya daraja hili inakwenda kwenye Dira ya Taifa ya Maendeleo tunayoimaliza mwakani, mwaka 2025. Hii barabara ipo, ndio ile inayotoka Kiberashi. Ilitakiwa ipite mpaka ije Mrijo, ipite kwetu hapa na ipite hapa kuelekea Hanang' kwenda Singida. Lakini ulipokuja mfumo huu wa EPC plus F, nafikiri walipokuja kuangalia hili daraja wakashifti sasa ile barabara haipiti huku. Nishukuru sana wizara yako kwa kutusikiliza, kwa sababu sisi kilio chetu ilikuwa ni daraja hili. Kwa tukuombe utusaidie kusukuma ili ndani ya bajeti hii 23 24 angalau tuweze kuanza, na tunapokwenda 25 daraja leo limekamilika. Naamini unaelewa miaka miwili hii tunayoiongelea kwetu sisi ina maana kubwa sana.
Sahihi, sahihi.
Tatizo wetu ni kuomba kwa sababu tayari serikali ilishaanza kutenga fedha, basi bajeti hii inayokuja, Mheshimiwa Waziri, hebu tufikirieni ili tuweze kuunganishwa na wenzetu wa Hanang' na wenzetu wa Singida ili wananchi waweze kufanya shughuli zao throughout the year. Ni hilo tu, karibu.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.